E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zuchu, Zuhura Kopa. Zuchu bwana, siku ya jana by the way tunafahamu Wasafi walikuwa na show yao huko Wasafi walikuwa na show yao huko Songea, Wasafi Festival, na kuna kipanda ambapo Zuchu bwana kinaonesha Zuchu ametupiwa chupa alipokuwa akiperform akarushiwa chupa. Sasa watu wamekuja hapa na kuweka komenti zao mbalimbali na nini, na mimi nikasema hebu acha niwasogezee wana 2gether. Unajua ni kitu cha kawaida kuna wale watu ambao unaonaga hata nje huko watu wanarushiwa hizi sidilia, lakini watu wanarushiwa nguo, chupi, nini, unajua zile. So yeah, ni vitu vya kawaida, lakini huku Bongo wameshindwa kurusha nguo, kofia, singlet, sidilia, chupi nini, wanarusha vyopa. Yakaja akasema kwamba shemeji zangu mbona hawana adabu jamani. Yakaja akasema hiyo inamaanisha mashabiki hawampendi, apunguze shof mitandaoni, awe kama Nandy na bado atarushiwa vyupa sana. Yakaja akasema ana shofu gani jamani? Sasa uliangalia mpaka mwisho ama unakurupuka tu? Mwingine pia akaja akasema kwamba wivu umekujaa, show yenyewe uliangalia. Akaja akasema nani kakwambia hawampendi? Huyo aliyorusha kopo ni kama wewe tu, na wengine wengi wapo wanaompenda kama sisi. Akaja akasema sasa wamempiga na kopo ili kwamba sasa wamempiga na kopo ili ina maana hawampendi. Wewe huoni Mange Kimambi wana humsema kila siku, oh, Simba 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 aishi wakina Nandy mashabiki. Jamani, sijui ameandika nini. Mwingine pia akaja akasema kumbe WCB sio tu chuo cha muziki, pia ni chuo cha taichie. Cheki mtoto wa kike alivyolikwepa hilo chupa. Akaja akasema isee kako fiti, anasema kwamba oh, kako fiti kweli kweli, kalifaa kuwepo kwenye movie ya Kivietnam na kina Rambo. Akaja akasema kwamba oh, wasemaje huyu? Anasema kwamba kalivokaa mbona kwamba kalivokaa sasa, mbona kalivokomaa sasa, mbona kama kangefiti sana. Akaja akasema wewe una uzuri kiasi gani? Maana sidhani kama unaweza shindana naye kwa lolote lile, umefubaa, una njaa, alafu nasema Zuchu kakomaa. Akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kashachokwa huyo, aache mashauzi, alafu anaonekana na dharau sana. Akaja akasema Zuchu hana dharau, Watanzania bwana, mkiona mtu kashafanikiwa ndo mnakuaga hivyo na bado mpaka mseme. Akaja akasema punguza wivu wewe dada, kwanza umekula. Akaja akasema kwani kakudharau wewe, wanawake bwana, shame on you. Kwa sasa kwamba anasemaje, nimetoka kuangalia akaunti yako hapa, I say uko kama nguruwe poli. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba sijawahi kubahatika kumkubali huyu dada hata siku moja. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo wewe kutomkubali yeye anapungukiwa na nini? Kenge wewe. Yani hapa ni majibu. Ni majibu na nanili. Kwa sababu kwamba yani msanii wetu anaweza kila kitu. Ubunifu huu unaonyesha ukubwa wa msanii. Akaja akasema kwamba Zuchu kweli wa kienyeji kaweza kupangua hilo kopo. Kwa sababu kwamba mbona show zake siku hizi anazifanya hivyo, mara achunguliwe, mara avutwe miguu, mara arushiwe chupa, ajiandae kula jiwe la wowowo safari ijayo. Akaja akasema kwamba angeidaka kingemkuta shabiki aliyerusha, ashukuru ajaidaka. Kwa sababu kwamba Zuchu ni bora kwenye kudaka kuliko kipa mzungu wa makolo. Akaja akasema kwamba huyo jamaa aliblokiwa na Zuchu ndio maana ana hasira. Akaja akasema huyo itakuwa ni yule aliyepigwa na Mike wakati ule na hasira bado ako na hasira naye bado. Akaja akasema by the way Zuchu yuko vizuri, nimependa kweli kweli. Akaja akasema maana akapangua du, anaonekana yuko vizuri kweli kweli. Watu wanamsifia jinsi ambavyo kalipangua hilo kopo. Huyu hapa anasema kwamba uhuru umezidi sasa. Wanajifanya watu wa nje kurusha mabra.
kwa stage, but Zuu uko sawa, cheki venye umeona hapo, umeiona hapo japo ni usiku. Yakaja akasema kwamba binti yuko makini sana Zuu, ana perform huku anajidefend. Huyu akaja akasema kwamba wanataka kumuua huyo, kwamba hiyo ni revenge ya kupiga watu na mic. Mwingine pia akaja akasema kwamba sema yuko vizuri maana alivyoipangua. Kwa sasa kwamba mbona chupa moja tu afu kichwa cha habari kinahusisha mashabiki wengi. Okay. Yakaja akasema sema mashabiki wangu bwana, waga wana ufara fulani hivi. Mtu haupendi au mtu haupendi mtu. Anasema kwamba ndo mzuru jamani. Kwa sasa kwamba maskini shoka yangu kidogo apigwe na chupa. Kwa sasa kwamba mashabiki walivyo na kampeni hao, kwamba mashabiki walivyo na kampeni yao hawashindwi. Yakaja akasema kwamba alompiga ni yule aliyopigwa na maiki, kaja kulipiza kisasi. Mwingine pia akaja akasema kwamba mkiambiwa mjifunze judo hamtaki. Mwingine pia akaja akasema huyu Zuchu alishakula kivanti ndo kapanda kwa stage. Anasema kwamba kama mawe hata mimi ningemlamba chupa. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba anacheka kama mazuri kwa sababu kwamba yuko vizuri kweli kweli, hajaacha kuimba wala nini. Kwa sababu kwamba kumbe anaona nikajua miwani meusi. Akaja akasema sema yupo vyema sana. Kwa sababu kwamba inabidi mtu awe na mafunzo ya jeshi aisee. Kwa sababu kwamba shabiki Farah sana aisee, kashindwa rusha hela anarusha chupa. Akaja akasema kwamba mimi ndo ninge rusha chupa anaimba hivyo. Kwamba mimi ndo nilirusha chupa anaimba hovyo. Okay. Kwa sababu kwamba kanajua karate aisee. Wasanii ni vyema waige mfano wake. Mwingine pia akaja akasema kwamba angepewa ile nafasi ya kipa wa Kolo. Anasema kwamba kule Zambia angetusaidia sana. Hii ni zaidi ya kudaka mishale. Kwa sababu kwamba tangu kaanza kutoka na Diamond Platnumz kasahau kabisa kila kitu. Yaani mpaka kuimba siku hizi hawezi tena. Kazi yake ni kucheza cheza tu na boss.